Basically, kinachoenda kufanyika Jumapili, tunaenda kufanya mabadiliko ya katiba. Na tukisema mabadiliko ya katiba, tumaanisha kwamba baada ya wanachama kupitia vyombo halali vya mkutano mkuu kuwa wamekubali au wamepitisha maamuzi ya kubadilisha mfumo wa umiliki au uendeshaji wa klabu na process zote kufuatwa, kwa maana ya mambo ya kutangaza zabuni, mzabuni akapatikana na vile vile akakabidhiwa ushindi wake kwenye mkutano mkuu. Sasa baada ya pale ule mfumo sasa ilibidi au inabidi uwe structured ili twende kwenye kile kitu ambacho tulikubaliana mwanzo, kwa maana kwamba masharti na vigezo vile vilivyokuwa vinatolewa, sasa tunatengeneza documentation zetu ili tuweze kwenda kwenye ule mfumo na kuendelea na maisha mengine ambayo tumeona kwamba hatuwezi kuishi bila hayo maisha, kwa maana ya jinsi ya klabu inavyokuwa inajiendesha. Labda kwa ufupi, katiba hii inasimama wapi tunaenda kuibadilisha? Wote tunajua kwamba tunaenda pamoja na mwekezaji kutengeneza kampuni. Naomba nitumie maneno mengine kwa sababu ni mazuri ukiyatumia kwenye lugha ya kitaalamu ya Kiingereza. Tunaenda kutengeneza private company. Na private companies zina sheria yake, kwa maana kwamba wanahisa wanakuwa ni angalau wawili na wasizidi 50. Lakini sisi wanachama wa Simba tuko zaidi ya 10,000 wanachama, sio mashabiki. Kwa maana hiyo, ili tufit katika huu mfumo tuliokubali kwamba tutaufanya, kuna structuring ambazo inabidi tuzifanye ili tuweze kuendana na matakwa ya kisheria. Kwa maana hiyo, wanachama tunapata organization ya taasisi ambayo kupitia taasisi hiyo au kwa umoja wetu huo tutaenda kumiliki hisa katika klabu ambayo itakuwa inaitwa Simba Sports Club Company Limited, ambazo wanachama watamiliki 51% na mwekezaji atamiliki 49%. Sasa wanachama katika ile kampuni ya Simba Sports Club Company Limited hawatamiliki hisa moja kwa moja kwa kupitia Simba Sports Club. Kama tunavyojua, unavyosajili klabu katika sheria zinazosajili vilabu, ile klabu haipati tunasema hutu kisheria, kwa maana ya legal status. Hutu wake kisheria inaupata kupitia baraza la wadhamini ambao na ina sheria yake ya kulisajili na inasajiliwa katika LITA. Wote najua wakati tuna ile migogoro inaendelea, mlisikia mambo ya LITA wapi wapi wapi, kote kule ndo sheria unakosajili. Sasa wanachama watatengeneza kampuni yao. Hii kampuni itaitwa Simba Sports Club Holding Company Limited, ambayo haitakuwa kampuni inayojiendesha kibiashara, na wanahisa wa hii kampuni itakuwa ni baraza la wadhamini, na ndio kampuni hiyo itaenda kumiliki hisa za wanachama katika Simba Sports Club Company Limited. Sasa ukishuka na huo mfumo utaikuta klabu ya Simba bado iko pale pale. Sio kwamba klabu inakufa, klabu haifi, isipokuwa tunapata organization fulani ambapo kupitia vyombo vingine na sheria nyingine tutaenda moja kwa moja ile traceability ya umiliki wa wanachama utaweza kuipata katika kampuni mama ambayo kampuni itakuwa inaendesha kila kitu. Sasa kwa ufupi, ni nini kinachoenda kuongelewa katika katiba ile? Katika katiba ile tunaenda kufanya marekebisho ambayo yatahusiana na status ya wanachama, kwa maana kwamba mwanachama ambaye baadaye ukija kwenda kwenye umiliki atakuwa anakwenda kama mmoja wa watu wanaomiliki hisa, na zile hisa sio kwamba kila mtu atakuwa na hisa yake, hapana. Hii hisa tutakuwa tunazimiliki kwa pamoja, zinamilikiwa na baraza la wadhamini kupitia Simba Sports Club Holding Company Limited kwa niaba yetu sisi wanachama. Lakini tukija kwenye organization ile ya Simba Sports Club ndio utaweza kukuta mwanachama sasa anaweza aka access zile faida zake, masharti yake, miongozo yake. Organization yetu kama wanachama inabaki pale pale, kwa maana hata mikutano mikuu itaendelea kuwepo, chaguzi zitaendelea kuwepo na vitu kama hivyo.